Yes, tunapata habari za mtu ambaye alikuwa anaitwa Bob Collymore. The guy was very rich. Alikuwa na pesa, alikuwa na kila kitu ambacho mtu anaweza katamani akuwe nayo. Walinzi alikuwa nayo, kila kitu alikuwa nayo. Lakini wakati magonjwa yaliingia, hakupata hata nafasi ya kuzungumza na magonjwa ya aeleze kwamba nina pesa, nina kazi, nina nyumba, unaweza ukachukua kitu yeyote bora ukaniachie uhai wangu. Ndio maana Biblia inasema kwamba anayelinda mji ambao ulindwi na Mungu anafanya kazi bure. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba using'ang'ane na vitu vya ulimwengu. Biblia inasema kwamba na tuitafute ufalme wa Mungu mwanzo, kisha yote haya yote ya ulimwengu yatafuatia. Unapokaa na Mungu ndani yako, vitu vya duniani havitachukua nafasi katika maisha yako. Utakapopoteza nyumba haitakuangaisha. Utakapopoteza kazi haitakuangaisha. Watu watakapokutoroka haitakuangaisha. Kitakacho kukusumbua moyo ni kwamba je, unachokitaka kweli Mungu yuko ndani ama Mungu hayuko ndani? Kile kinafaa kukusumbua ni kwamba wakati unamtafuta Mungu, unamlilia Mungu, je, anatokea ama hatokei? Bob Collymore angejua kwamba pesa ambaye anazo pasipo na Mungu hawezi aka make it, pengine angemtafuta Mungu. Pengine watu kama George Bush ambao tunawatazama kwenye mji mwingine wanatoa masheria zingine kwa sababu wana pesa vya ulimwengu, lakini njia ni moja tu, pasipo na Mungu kwa vyote ambazo unazo ni kazi bure. Nyumba ambayo unajenga bila Mungu unafanya kazi bure. Mpendwa, jioni hii ya leo ninataka ukaamue ndani ya moyo wako, maana hata gari hiyo ambayo unayatamani pasipo na Mungu, tumesikia watu wengi wamenunua gari, lakini siku hiyo tu wakaangushwa na gari wakakufa. Tulisikia habari ya mtu mmoja aliyeenda Mombasa kununua gari, hakufika hata nayo Nairobi. Kwa sababu gani? Alinunua gari pasipo na Mungu. Chochote ambacho unakifanya pasipo na Mungu, mpendwa, haina faida yeyote. Nyumba ambayo unajenga hiyo pasipo na Mungu, mpendwa, haina faida yoyote. Mtafute Mungu, tafuta Mungu kwa wakati wote, mtafute Mungu kwa wakati wa uchungu, kwa wakati wa mabaya, kwa wakati wa magumu, kwa wakati wa uchungu. Mungu atakusaidia, Bwana atabadilisha mambo kwa maisha yako. Mpendwa, ninataka nikakwambie leo hii, usianze kuhangaika na kulia kwamba Mungu akubariki na pesa. Unaweza ukabarikiwa na pesa lakini usije ukaienjoy. Wengi wamebarikiwa na hiyo pesa lakini wanazunguka mahospitalini kila siku wakitafuta uzima. Mpendwa, kwa nafasi hii nina jambo, ninaamini kwamba kuna kitu umepata kwa maisha yako. Mtafute Mungu kama bado una wakati. Amen.